Mambo yalivyo, uliyebaki ni wewe tu. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Huu ndio wakati watu wengi miongoni mwa wale wanaotufahamu wote wanasema kweli hapo amebaki Mungu tu. Kila anayejaribu kuingiza kichwa chake kusimama upande wa kilio na machozi yetu analiwa kichwa.
Okay. Tena na tena niwape hongera na niwape pole kwa wakati mmoja kwa kushiriki historia hii. Kimsingi sio ajabu kwa walimwengu kugeuza mashtaka, yaani mshtakiwa mshtaki kuwa mshtakiwa, sio ajabu. Lakini jambo moja ambalo nataka uwe na uhakika nalo kwamba haki ina uwezo wa kumshinda shetani. Shetani ni ujumla wa waovu wote, haijalishi cheo, nafasi, uwezo alio nao mwovu wa aina yoyote. Haki inao uwezo wa kumshinda shetani. Alimadam tuna haki juu ya haya ambayo nasimama nayo, nina haki juu ya yale ambayo yametokea. Kitisho kisiwe ambaye ana yabadili haya na kukusudia mabaya juu ya maisha yangu ana nguvu kiasi gani? We jua jambo moja, shetani ni shetani. Shetani hushindwa na haki kwa sababu ni shetani. Haijalishi yuko kwa mwanadamu wa aina gani. Huyo mwanadamu amepewa, anajiona, anaonekana, anasemwa, anasemekana, anajihisi ana nguvu kiasi gani, ama ni wengi kiasi gani, haijalishi, ni nchi nzima. Lakini kwa vyovyote vile, mwenye haki mmoja ana uwezo wa kuwafukuza maelfu ya waovu ama mashetani. The end of the day, kunifunga sio kushinda, kuniua sio kushinda, kunidhuru sio kushinda. Kinachoshinda ni moyo. Kinachoshinda ni moyo. Wewe kumkomoa mtu kwa ubabe ukazani utaweza ukatangaza kwamba umeshinda, bado moyo wako utakwambia nimeshindwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hatua hii na kwa hali na kwa mambo yalivyo hivi na kwa yaliko hapa. Jambo kubwa nalotangaza siku ya leo ni kwamba haki haiwezi kushindwa na kikundi cha aina yoyote ya wanadamu, ama waovu hawawezi kushinda kwa sababu ya ushirika na umoja wa aina yoyote wanaoweza kuwa nao. Hakuna nguvu yoyote ambayo muovu unaweza ukaitumia na uovu wako kuishinda haki. Narudia tena lugha hii ikaliliwe sawasawa. Mwovu anao uwezo wa kumfunga mwenye haki. Mwovu anao uwezo wa kumuua mwenye haki, kwa sababu vitu vyote hivyo vinakuwa kwenye dunia na anakuwa na mamlaka navyo, anaweza akavifanya. Lakini mwovu hawezi kumshinda mwenye haki. Anaweza kumuua, anaweza kumfunga, lakini akiwa anajua ameshindwa. Na madhara ya kule kushindwa yatakuwa dhahiri machoni pake na machoni pa mataifa mengi yatakayopitia taarifa nyingi ambazo mwenye haki aliwahi kuzipitia. Lakini zaidi ya hayo, ifahamike, Mungu aweza kubadili wakati wowote Kicheko na shangwe ya ovu kikawa kilio na majuto. Huu ni uhakika, na tubaki tukiamini hivi kwamba hii ni historia inatengenezwa kwa mambo haya yanayoendelea. Kesi itaendelea tena tarehe 18 ya mwezi huu. Kwa hiyo najua kabisa kwamba lililokusudiwa ambalo Mungu kaliruhusu litatendeka. Sisi tunachosema tukiishi tunaishi kwa sababu ya Mungu, tukifa tutakufa kwa sababu ya Mungu. Na ni kwa sababu hiyo tukiishi ama tukifa tu mali ya Mungu. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Nachosema faraja ya mwisho, faraja ya mwisho kabisa, sio makesi haya kwamba kuna mtu atafungwa, kuna mtu atauawa. Faraja ya mwisho ni Mungu. Kwa nini aliruhusu waovu hawa wakaweka mkono juu ya mtoto na wakafanikiwa? Alikuwa na jambo gani ambalo alitaka lifahamike, lijulikane ama lifanyike kwa ulimwengu? Hapo ndipo atategua kitendawili chetu, na bila shaka utukufu wake na mapenzi yake viko juu ya mapenzi ya mwanadamu aina yoyote, na vyaweza kuwa faraja juu ya maumivu ya aina yoyote. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezee njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha. Ibada zinaendelea kama kawaida kila siku kuanzia saa 12 na saa 1:30 ni ushuhuda wa hapa na pale. Saa 2 tunaendelea na mahubiri ama mafundisho ya kutufanya imara katika makusudi na maisha ambayo Mungu alitaka tuishi duniani kwayo. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi nyote. Amen.
Wenda muri wenketi wawa sere gwimwene